Nafikiri tulio wengi tumeona kilichokuwa kinaendelea huko KARIAKOO baada ya kuporomokewa kwa ghorofa na maokozi bado yakiendelea maeneo hayo. Inasadikika kuna wengine wametoka hai na wengine hawapo hai. Sasa kuna kisa kimoja ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya hili tukio kutokea kwa baadhi ya watu maarufu kujifanya wanachangisha lambilambi ili ikasaidie kwa wale wahanga wa KARIAKOO. Triki hiyo imeaminika kama ni moja ya njia ya utapeli. Mkasa huo ulianzia hapa kwa huyu mwanadada Niffer.
Hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa KARIAKOO, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa KARIAKOO. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu, waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika milioni 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule KARIAKOO. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie. Na ambaye hajachangia naomba endelea kuchangia. Ndani ya dakika 20 tumepata milioni 17, na mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Na mwisho huyu bro sijajua ni kutokea pande gani, lakini aliweza kumchana huyu dada akidai bado hajamtaja jina, lakini inaaminika huyu bro alikuwa anamchana mwanadada Niffer. Hebu msikilize huyu bro.
Kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition sio mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali, kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo serikali haijautoa, maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Yaani hapo kuna fursa ndani ya fursa. Watanzania, watu wamefukiwa, watu wapo chini mpaka sasa hivi. Hebu ili swala liachiwe serikali na vikosi vyake vifanye kazi. Habari za hatujaomba michango, unataka kuwapa mitaji? Yaani nguo zao zilizofukiwa ni kwamba hiyo unaochangisha unataka kuwapa mitaji? Eh bana, acheni wizi. Acheni wizi. Misho KARIAKOO nimeivaa kweli toka jana usiku. Sasa naona kuna wajinga wajinga wanakuja huko na kupiga hela. Rambi rambi wamekuomba misibani siku tutapaona, tutaenda wenyewe. Unasema oh sio Voda Voda, pigeni block hiyo namba. Namba inatumika kufanya utakatishaji pesa tu, wizi tunaendelea. Serikali ni swala dogo, imebeba misiba, imebeba majeruhi, kila kitu. Wewe unachangisha si upigaji, kuna upigaji kwenye hii issue ya matatizo. Watu wengi wamkeni. Kuna watu ni majinius sana wa kupiga hela kwenye matatizo. Bwana, yote nataka kujibu bado naruka naye. Huu ni wizi, kuna wizi umeshaanza kuendelea. Nitaendelea ujue.
Nasubiri neno ukiliangana endelea. Na mamake.